Yaani kuhusu pesa usijali. Kuna kipande cha shamba kule bondeni naenda kukiuza. Nauza milioni hizi 3. Na pesa zote nakusukumizia wewe. Kazi inabaki kwako.
Oh, gademi. Gademi. Mshangazi, mimi nadhani hilo limeisha kabisa. Na mimi huwa sina desturi ya kulemba mwandiko kwenye somo la hisabati. Nachokwambia ni kwamba sijawahi kumtokea mwanamke yoyote yule akanikataa hata siku moja. Hii ndo bendera chuma, mlingoti chuma, mpaka kamba yenyewe chuma. Kupata upepo wa kuvumisha hii bendera hakuna, pande zote kuu za dunia. Gademi. Gademi.
Okay. Ila tahadhari tu, yasije kama matangazo ya vifo. Jifunze kutunza siri. Si unaelewa vizuri? Sio utoke hapa uchukue sijui speaker uanze kutangaza. Yasije yakakukuta kama aliokuta bwana Mtema Kuni. Nadhani unanielewa. Sanda akirudi kwa ng'adu tung'adu, hakikisha unakamilisha hii mission. Si unanielewa vizuri?
Gademi. Gademi. Mshangazi, hiyo sio slogan yangu. Slogan yangu ni mzee wa kuvesha mtu mbadi. Nachokushauri ni kitu kimoja tu. Pigia mstari ya maneno anayozungumza yasije yakaanguka.
Sawa. Usiongee maneno mengi kama mwimba ngojera. Nahitaji kazi.
Pole kwa kukushtua shemeji. Na unaonekana ndo unafika kutoka mjini. Maana sijakuona kabisa msibani.
Ni kweli Odoba, lakini nimefika hapa naona kufuli tu. Kwani wenyewe wako wapi? Nilo yuko wapi?
Hapa palitokea varangati la kufa mtu. Yaani alikuja mjomba wao kutoka huko kijijini na kuchukua maiti. Kwa sababu mama yao aliolewa kwa mkopo. Na hapa alitoka Sandra tu peke yake. Aliondoka yeye kama yeye.
Ni sawa shemeji, lakini ningeomba urejee swali langu la msingi. Nilo, mume wangu mimi, yuko wapi?
Nilo kwa kweli mimi sijui. Kwa sababu amevurugwa sana na kifo cha mama yake. Na hivi tunavyoongea yeye na shangazi yake hawaelewani hata kidogo. Pole sana shemeji.
Shemeji. Samahani shemeji.
Nilikuwa naomba uniazime simu kama utakuwa nayo.
Kwa bahati mbaya shemeji, simu yangu imezima chaji, nimeiacha kibandani.
Baba.
Odi.
Salama, karibu.
Asante. Samani, Yusra nimemkuta. Vipi shemeji? Mbona kuuliza amebadilika ghafla?
Yusra sio Yusra yule saa. Yusra amekuwa kichaa. Anateseka sana Yusra wangu. Hajui nani anaingia wala anatoka. Hapo ndo nimempa dawa za usingizi shemeji. Akiamka balaa tupu. Watu sio wazuri.
Uganga wa majini kina mama una tabu, nipande mlima nikawaone wanangu. Nimechimba dawa kumbe mti si wa kwangu, ya Allah. Uganga wa majini kina mama una tabu, nipande mlima nikawaone wanangu. Nimechimba dawa kumbe mti si wa kwangu, ya Allah.
Tumekuletea hiki chakula ili uweze kula upate nguvu wewe pamoja na mtoto aliyeko tumboni. Tafadhali kula.
Nadhani itakuwa bora sana. Na kingine, inatakiwa ufanye mazoezi na uweze kula kwa wakati. Nadhani mimi nitalisimamia hilo.
Asanteni sana wake wenza kwa kujali afya yangu pamoja na ya mtoto.
Usile hicho chakula, ni hatari kwa afya yako.
Mwandola, kwa nini unanizuia nisile hiki chakula?
Malkia wangu, busara haipigi kelele, inatembea kwa utulivu na heshima. Ukijua thamani ya maneno, inatakiwa ujue na thamani ya ukimya. Hivyo hicho chakula ni hatari kwa afya yako, mtoto anaweza akaharibika tumboni.
Wewe ni nani unayetoa kauli hizo katika mji wangu? Mariam, hupaswi kumsikiliza mtu yeyote yule katika mji wangu, maana mimi ndiye ninayetoa amri zote.
Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja.